بالله من الشيطان الرجيم.
Pagkakaunawa sa mga Kung pakinggan ninyo mabuti at kayo na mismo ang magbago sa inyong sarili kung mali ang inyong pagkakaunawa. Katulad halimbawa ang katagang Islam. Ang Islam, mga mahal na kababayan, hindi kinuha sa pangalan ng isang tao, bagay o tribo, kundi ang Islam kinuha sa root word o sa salitang Arab na ang ibig sabihin ay peace o kapayapaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة،
Kaya kung inyong mapapansin na magkaiba ang salita ang laging sinasabi, salamun alaikum, ay peace be with you. Ang pagbati nito ay hindi lamang dapat
تتنزل عليهم الملائكة
mga relihiyon, ito rin sana ang magiging basihan
ألا تخافوا ولا تحزنوا
sa sinagoga. Ang laging pagbati
وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Sa karamihan sa mga nagsasabing Kristiyano.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة،
Ng card. Ang laging sinasabi
ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
Salamun alaikum, salamu alaikum.
نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا
Talima saan? Sa
فقال إنني من المسلمين.
Ang halos lahat ng
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة،
Hinduism.
ادفع بالتي هي أحسن،
Kinuha sa tribo ng
فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
tribo ng Juda. Pangalan ng founder na si Gautama
وما يلقاها إلا الذين صبروا
Ngunit ang Islam, mga mahal na kapatid, ay
وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. صدق الله العظيم.
O tumatalima sa kanyang karunungan, mga mahal na kababayan, siya ang tinatawag na Muslim.
Sadaqta Sheikh Ali Badawi. Kwa siku ya leo tutakuwa naye tena Sheikh Abubakar Shaaban, lakini kabla ya hapo tutamwalika ndugu yetu Sheikh Faisal aje wasalimie. Yeye ni miongoni mwa wasimamizi hapa Batha, na kwa sasa yeye ndio overall wa katika wasimamizi wa Batha. Tutampa nafasi asalimie Waislamu, alafu tutaendelea na Sheikh Abubakar. Tafadhali Sheikh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، أما بعد. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Dear brothers, I would like just to thank Allah subhanahu wa ta'ala for giving us this opportunity for being together. Second thing, I would like to thank all of you actually. You are become as my guest in our tent, especially in Saudi Arabia. We are very proud to share with you. And we are here just to serve you as a matter of fact. Islam, actually, as a matter of fact, it needs a lot of things from us. We should be proud to be Muslim. We should defend upon Islam and to feel as one family. Welcome in Saudi Arabia, and do not hesitate if you have any question, if you need help. Believe me, we will be glad to help you In this case. And thank you very much for being with us today. Thank you very much, brother. Jazakallah khair. Jazakallah khair.
Shukran, jazakallah Sheikh. Tafadhali Sheikh Said, Sheikh Abubakar Shaaban.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, ninayo furaha kubwa sana kukutana na nyie tena kwa mara nyingine baada ya kupoteana kwa wiki kadhaa, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukutanisha tukiwa salama, na hii ni neema katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo alizotuneemesha. Jambo la kwanza. Jambo la pili, Waislamu, kuna bushra. Bushra yenyewe ni sisi kuwepo katika hii barnamij, katika hii taratibu ya kidawa ambayo tunakutana tukizungumza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu tujue hawa walioandaa na mashekhe waliozungumza, wao dhima yao imekwisha. Shida ambayo imebaki ni kwetu sisi. Haya maneno tunayoyasikia yakazungumzwa yakaingia katika nyoyo zetu, tunayafanyia nini? Juzi nilikuwa ninaangalia katika channel ya YouTube ya Da'wa Batha Center, nimekuta kuna hazina kubwa ya elimu za watu ambao waliotutangulia. Subhanallah, yani nikapatwa na mshtuko, nikasema haya yote yameshasemwa, sisi tunazungumza nini? Ala kuli hali, Waislamu wale waliopita kuanzia kwa kina Sheikh Muharram na wengine, amana yao wameshatoa tayari, yani kilichobaki ni kwetu sisi, na sisi ndio tutaulizwa tuliyafanyia nini haya maneno ambayo yanasemwa. Waislamu tunatarajia biidhnillah kwamba sisi ambao tumepata hii fursa, basi tutakuwa ni mashehe katika nafsi zetu na majumba yetu na familia zetu. Itakuwa ni aibu, aibu kubwa Muislamu, miaka yote iliyoshiriki katika barnamiji ya dawa bado hujakuwa shekhe, bado hujapata yale maarifa na maalumati ambayo yanakufaa wewe katika familia. Familia yako ikienda tofauti na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi tunakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Hili jambo Waislamu nimpende nilikumbushe. Lakini pia hii ni fursa kwa wale ambao wametoka katika nchi zao wakaja hapa mamlaka kwa malengo tofauti ya kutafuta maisha, na hii ni jihadi kwa mtu kwenda kutafuta riziki ya familia yake ambayo ni ya halali. Lakini akirudi nyumbani arudi na mambo mawili, arudi na alichokifuata ambacho ndio ilikuwa hadafu yake ya kwanza, maisha, lakini pia arudi na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wapo wengi ambao wamekosa hii fursa. Kuna watu wako Dubai, kuna watu wako Abu Dhabi, kuna watu wako Marekani, kuna watu wako Uingereza, Italy, Urusi na sehemu zingine duniani. Wallahi wanakosa fursa hii mliyoipata nyie. Juzi Sheikh Yasin alikuwa anawasiliana na ndugu yangu Sheikh Yunus Kanuni, tunaye hapa. Huyu bwana tutarajia siku moja inshallah tumwandalie darasa aje kuzungumza na sisi. Tunashinda naye lakini hatumjui. Huyu bwana ni imamu katika msikiti wa Mbezi Beach Dar es Salaam, imamu mkuu, na ni dai katika msikiti mmoja Mwenge, lakini pia ni mtu ambaye tuko naye katika harakati za dawa. Amepata mwaliko Sheikh Yasin wa kwenda South Africa, watu wamemwita azungumze nao tu basi. Subhanallah, wamegharamia kila kitu mpaka afike South Africa azungumze qala Allahu qala Rasul. Sisi tunayo fursa hii hapa, Yaani mtu ana 100% kila baada ya wiki mbili kupata Mwenyezi Mungu amesema nini na Mtume amesema nini. Wallahi alazim, ndugu zangu, hadhihi min a'zami ni'ma. Hii ni neema kubwa ambayo huenda watu wengi wameikosa na wanaitafuta kwa gharama yoyote, lakini hawaipati. Nimependa nikumbushe huu ujumbe. Inawezekana tunaweza tukateki hizi kwa vitu vya kawaida, vitu vya nini. La, una mtoto wako wa kiume nyumbani, barobaro, hii ni weekend, shika mkono baba, twende ile dakika 20 ukasikilize mawili matatu yatakufaa. Una ndugu yako, una rafiki yako, mfikishie ujumbe, mwambie hii fursa huwezi kuipata, bali sisi ambao tuko hapa ni miongoni mwa watu ambao wanaombewa dua na malaika, bali tuko ni nadra miongoni mwa watu ambao wanaopatikana katika zama hizi za leo kukaa mtu akasikiliza mawaidha. Hamna. Wazungu wametuletea balaa lingine la mtu kusikiliza 1 minute peke yake. Yaani wewe utengeneze kalima ambayo utakayoitoa ndani ya dakika moja, na hiyo dakika moja yenyewe mtu pia amechoka. Mbona tulipofikia? Mwenyezi Mungu atunusuru. Ndugu zangu katika imani, hii ni bushra nilipenda nitoe, lakini mada yangu ya leo nataka nizungumzie adui mkubwa wa matendo yetu. Adui mkubwa wa matendo yetu. Yupi adui ambaye tunakabiliana naye katika matendo yetu, ambaye kila tunachokifanya yeye anakiondoa, kila tunachokifanya yeye anakiharibu? Hii maudhui ni muhimu, ni muhimu sana. Kwa nini? Kwa sababu lengo la sisi kuishi hapa duniani ni kutaka tufanye ibada, twende kesho akhera tufaidike, tulipo matendo mema. Sawa Waislamu, kila unachokifanya ulipwe. Hili ndio lengo. Lakini inapokuwa tunafanya juhudi, tunafanya ibada, lakini kuna adui ambaye anayetupokonya hizi ibada, tunakuwa tunafanya kitu na tuna wajibu wa kumjua huyu adui ambaye anayeharibu na kutunyang'anya matendo yetu, ili siku ya kiyama tusiende tukiwa ni habaa manthura. Ukaenda ukasema, ya Mwenyezi Mungu, mimi nilifanya kadha, nikafanya hivi, nikafanya hivi. Waislamu tuwe pamoja katika hizi dakika chache ili tumjue huyu adui ni mbaya, na hatutafanikiwa Waislamu kama adui huyu hatutampiga vita. Lakini pia tunataka haya maneno yawafikie watu kupitia mitandao mbalimbali. Nilikuwa naangalia kuna watu, kuna baadhi ya maktaa katika YouTube umefikia 300, 400, 500. Hii ni neema kubwa, watu 500 utawapata wapi kwa kusanya? Lakini kumbe kwenye njia nyingine wanapatikana. Kwa tunatarajia pia watu wafaidike kujua huyu adui wa matendo yetu. Ndugu zangu katika imani, adui huyu kawasalimisha wachache, hasa katika jamii zetu na maisha yetu tunayoishi nayo katika nchi za Afrika na ulimwengu mzima. Ndugu zangu katika imani, adui wa matendo yetu. Nini kusudio la neno matendo? Matendo hapa tunapokusudia kuzungumza, tunakusudia ibada, kama ilivyokuja katika tafsiri yake Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alitafsiri haya matendo kwa maana ya kwamba ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwal wal af'al adh-dhahira wal batina. Haya ndio matendo yanayokusudia kusema. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika maneno yake alitafsiri ibada kwa kusema ismun jami'un, ibada maana yake ni jina lililokusanya likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah, kila anachokipenda Mwenyezi Mungu na kukiridhia, min al-aqwal, miongoni mwa matamko tunayozungumza kila siku, maneno yetu tunayosema yanatakiwa yawe ibada. Na hapa ndipo mtihani hapa. Tufanye nini matendo yetu yawe ibada? Yani matamshi yetu yawe ibada. Tufanye nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya Kiyama, akisema aseme maneno ya kheri au akae kimya, anyamaze. Siku hizi tuna simu, ukiandika tu hivi vidole ulivyoandika, maana yake umesema. Comments zinazoandikwa kwenye mitandao ya kijamii na mambo mengine yote yana hukumu ya kusemwa, na wewe utauliza uliandika na uliyesema, huwezi kuachwa. Subhanallah. Kwa hiyo maneno yetu tunayozungumza yanatakiwa yawe ni ibada.
Min al-aqwal wal af'al, na vitendo tunavyovifanya. Vitendo tunavyovifanya vinatakiwa viwe ibada. Adh-dhahira, vile vitendo na maneno vya nje, wal batina, na vya ndani. Haya Waislamu, hii ni taarifa ambayo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah hajasema taarifu nyingine nzito na kubwa iliyokusanya vitu vingi kuliko haya maneno aliyosema. Haya matendo yetu ndugu zangu, haya ndio tunatakiwa tujue adui yetu nani. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja pia neno la matendo ndani ya Qur'ani katika Suratul Kahf pale aliposema qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, je, nisikuelezeni watu wenye hasara katika matendo yao, alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale ambao waliopoteza juhudi zao na bidii zao katika maisha yao duniani. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wakidhani kwamba wanafanya vizuri. Mtihani wa Uislamu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia amesema neno matendo, yani kazungumzia neno matendo, sio ibada, matendo katika Suratul Mulk, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili Mwenyezi Mungu akupeni mtihani ni yupi mwenye matendo mazuri na wala sio ni yupi mwenye matendo mengi. Al-ibra laysa fi al-ikthari min al-a'mal bal al-ibra fi ايش? Fi ahsani al-a'mal. Mazingatio sio kufanya matendo mengi, mazingatio ni kuangalia yapi matendo bora na mazuri. Na matendo mazuri, ndugu zangu katika imani, yana masharti mawili, bila shaka mnayajua, au tuulize. Sharti la kwanza la matendo ni lazima liwe na nini? Liwe na ikhlas, ulifanye kwa ajili ya Allah. Leo hii unatafuta riziki ya familia yako, unahangaika usiku na mchana, uwe na ikhlas kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba niilishe familia yangu kitu ambacho ni cha halali. Sawa Waislamu, hii ukiwa na ikhlasi hiyo unahesabiwa katika kazi yako kwamba unafanya, unapata malipo. Sawa ndugu zangu katika imani, sio hilo tu, mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza kitu cha ajabu ambacho mpaka masahaba walishangaa. Mwanaume kustarehe na mke wake anahesabika ni sawa na mtu anatoa sadaka. Masahaba akashangaa, ya Rasulullah, mtu afanye aende kupeleka shawa yake kwa mke wake astarehe yeye kisha apate thawabu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, je, akienda kustarehe katika haramu atapata dhambi? Masahaba akasema ndio. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia vile vile akipeleka katika halali anapata thawabu, kwa sharti uwe na ikhlas. Ndugu zangu katika imani, sharti ya pili ni almutabaa. Ile ibada unayoifanya hakikisha kwamba umepewa mwongozo wa utekelezaji wa ile ibada na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndugu zangu katika imani ni risala tunaituma tukiwa tunaingia katika mwezi wa Rabiul Awwal. Kunafanyika mengi, maulidi na mabid'a mbalimbali na mambo mengine mengi Waislamu. Yote hayo ndugu zangu, wala usiumize kichwa. Wewe mchukue mtume mweke pale, chukua Qur'ani iweke pale, kisha jiulize, hii ibada ninayoifanya Mungu kaisema, hii ibada ninayoifanya mtume kaifundisha, basi yatosha. Mtume kuishi miaka 63 akatufundisha Uislamu mpaka namna ya kwenda chooni kukidhi haja zetu. Subhanallah. Leo hii unapotengeneza ibada ukambandikizia mtume, ni kama unamtuhumu ya kwamba yeye alifanya khiana. Kuna mafundisho mengine aliyaweka mfukoni ya kuyafundisha. Sasa mimi na wewe ndio tunayajua zaidi. Sasa tujiandae kusimamishwa kwenye mahakama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lingine la ajabu la kusikitisha Waislamu, zipo ibadati zilizothibiti na ni nyepesi kuzifanya, lakini mtu ni mgumu kuzifanya. Lakini hili atachangisha mchango kijiji kizima akitafuta pesa ya kutengeneza maulidi. Kwa hiyo huu ni ujumbe ambao tumewapa ikiwa ni sehemu katika ukumbusho wa haya matendo. Ndugu zangu katika imani, ibada hizi ni nyingi sana na matendo haya ni mengi, na Uislamu umetuhamasisha tujitahidi katika kufanya ibada. Lakini Waislamu, adui yetu wa matendo yetu nani? Kichwa cha habari kinaweza kuwa ni kigeni, kama vile tunaleta kitu ambacho hakijawahi kusemwa na Waislamu, mnakijua. Adui wa matendo yetu wa kwanza na mkubwa ni ushirikina. Ushirikina Waislamu, Limekuwa gonjwa la taifa, dunia nzima inalia kwa sababu ya ushirikina. Hakuna sehemu iliposalimika kutokana na shirki. Kila mwaka na maisha yakienda, ule ushirikina pia system zake zinabadilika, zikaja system mpya za kufanya ushirikina, alimradi kwamba watu wamshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu ya mada hii ni hutuba aliyoitoa shekhe wetu Sheikh Saidi wiki mbili zilizopita ya la ilaha illa Allah na masharti yake. Nikasema mimi Sheikh Saidi sitaondoka pale, twaminyana hapo. Ndugu zangu katika imani, shirki ni adui mkubwa wa matendo yetu, na hakuna ibada hakuna matendo ambayo yanaharibu matendo yote, ibada zetu zote kama ushirikina. Hamna. Wallahi alazim, ndugu zangu, unaweza ukaiba, lakini hija yako mwaka jana uliohiji ikawa ipo, wewe fanya tauba tu basi. Yaani wizi haufuti hija ulioifanya kwa gharama kubwa, lakini ukimshirikisha Mungu leo, hija 30 ulizozifanya huko nyuma zote zinaondoka. Kuna adui mkubwa kushinda huyu? Wallahi alazim, hija ulizozifanya 30 miaka iliyopita, ukimshirikisha Mungu leo mara moja, zote zinapomoka, na Ramadhani zake na sadaka zake na kheri zake zote zinakufa. Kuna adui kumshinda huyu? Kuna haja Waislamu tukamjua huyu sio adui wa mchezo huyu, Waislamu. Kisha katika maneno aliyozungumza Sheikh Saidi, narudia tena, naomba tu niwe radhi, sijekuwa kuna kauli moja ilizungumza, kiukweli kila napokaa na nikiiwazia inanipa shida, na inatakiwa kauli hii ya Sheikh Saidi waliofuatilia mihadhara yake iwape shida, na sidhani kama mnaikumbuka, sidhani kama mnaikumbuka. Na mimi tuko kwenye gari tunarudi, nikamuuliza yale maneno wewe umeyatoa wapi? Alisema hivi, maisha ya motoni, nawakumbusha kidogo, maisha ya motoni siku moja ni sawa na miaka ngapi? Miaka 1000. Akasema leo hii tuko mwaka 2017. Yaani kwa wale ambao wanaishi motoni, yani ndio bado wamemaliza siku hizi. Siku ngapi? Siku mbili. Haya, hawa wataishi milele. Utaishije katika maisha kama haya? Siku moja ni miaka 1000. Ina maana mpaka hii leo, tangu miaka inaanza kuhesabiwa, leo tuko 2010 na ngapi? Na 17, kwamba tumeishi miaka siku mbili tu peke yake motoni. Hebu tasawwar haya maisha, tasawwar, ukae ufikirie, uwaze hivi haya maneno haya. Tena anasema mimma tauduna, kutuondoa shaka Mwenyezi Mungu. Msidhani kwamba haya masiku ni ya huko, haya tunayohesabu sisi hapa. Tuna haja ya kujua adui wa matendo yetu ili tujiepushe nayo. Ndugu zangu katika imani, shirki ni nini? Shirki huwa ja'alu shariki lillahi ta'ala fi rububiyyatihi wa uluhiyyatihi. Ni Mwenyezi Mungu kumjalia mshirika wake, yani kumwekea mtu kitu ambacho kinafanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na Allah. Mfano haya maji haya nayategemea katika baadhi ya vitu ambavyo natakiwa nimtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba haya maji bwana, haya yanafanya hivi. Kwa hiyo unakunywa haya maji kwa kutarajia kwamba haya ndiyo yenye uwezo, kupitia haya maji ndio wewe unapata nafuu. Tayari umefanya shirki kwa maji tu, matendo yako yameharibika yote. Waislamu, watu wanaweza kudhani, manake wengi wanajua ushirikina ni mambo mengine makubwa yale yanayofanywa na baadhi ya watu. La, ushirikina una mambo mengi, na ushirikina sio tu yale ambayo ni makubwa ambayo wewe huwezi kuyafanya. Kuna mambo mengine wayafanya, kuna mambo mengine wayafanya mpaka sasa, lakini ni ushirikina, waliyadhu billah. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika ibada zake, yani zile ibada ambazo tunatakiwa tumfanyie yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia katika nguvu zake na kuumba kwake, dhahiran au batinan, kwa kuitakidi dhahiri kama wanavyoamini Wakristo kuhusu Yesu ni Mungu, ile ni dhahiri kabisa, au batin, au una shaka kwamba Mungu hawezi kuumba hiki kitu, lazima kuna mtu aliyemsaidia, tayari umeingia katika shirki. Ndugu zangu katika imani, Ghalibul ishrak, watu wengi wanamshirikisha Mwenyezi Mungu katika aina moja ya ushirikina. Watu wengi wengi wanaomshirikisha katika rububia. Rububia maana yake ni ule uwezo wa Mwenyezi Mungu katika kuumba, kuhuisha, kutoa riziki na kufisha na mambo mengine. Haya ni wachache ambao wanaitakidi kwamba kuna kitu kingine kinacholeta riziki kinyume cha Mwenyezi Mungu, ni wachache. Lakini wengi, shiriki nyingi zinatoka katika uluhiyya Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika ibada, yani kukifanyia kitu kingine ibada sawa sawa na ibada za Mwenyezi Mungu au kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika hilo. Wengi wameingia katika shimo, hasa katika kipengele cha pili. Ndugu zangu katika imani, ushirikina ni adui wa matendo yetu liiddati asbabin, kwa sababu nyingi. Muislamu anapofanya ushirikina akamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakuwa ameathiri matendo yake, anakuwa amemruhusu yule adui akaja kazoa matendo yake. Kwa hiyo ni adui wa matendo yetu kwa sababu nyingi. Sababu ya kwanza, lianna Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yahbitu jamia amali almushriki, anafuta matendo yake yote ya mshirikina. Na haya matendo yanayokusudiwa hapa ni yale matendo mazuri ambayo yaliyotanguliwa kufanywa kabla ya ushirikina. Uliswali, ukafunga, ukatoa zaka, ukaenda hija, ukafanya nini? Ukimshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, matendo yako yote yanapomoka, yanakuondoka. Na hii ni hasara kubwa ndugu zangu katika imani. Mtu umeishi miaka 50, miaka 60, miaka 70, miaka 80, ukimshirikisha Mwenyezi Mungu, yale yote uliyomshirikisha Allah huko nyuma yote yanaondoka. Umefanya nini? Na hili jambo Waislamu watu wengi hawalijui, na tunamwomba Mwenyezi Mungu ujumbe uwafikie kupitia huu muhadhara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha haya kwa kusema, walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun, katika Suratul An'am aya 88. Mwenyezi Mungu anasema laiti wangelimshirikisha Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu angeharibu, angeyaondoa, angeyafuta matendo yao na ibada zao zote walizozifanya. Haya maneno anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya nyingine ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii ndugu zangu katika imani, aya hii inatisha sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Zumar aya ya 65, asema walaqad auha ilaika walaqad uhiya ilaika, hakika ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika umeteremshiwa wahi. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ewe Mtume, hakika umeteremshiwa wahi. Yani Mungu anasema nimemtuma Jibrilu akuletee taarifa. Sasa hiyo taarifa izingatie kwako wewe, wa ila alladhina min qablika, na wale waliokuwa kabla yako katika manabii wote walipewa ujumbe mmoja, kuanzia kwa Adam alayhi salam mpaka wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asema la in ashrakta, ukithubutu kufanya ushirikina ukamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yahbu Subhanahu wa Ta'ala la yahbatanna amaluka, ibada zako zote zitabomoka, ibada zako zote zitaharibika. Kisha sio hilo tu kwamba ndio salama. Angalia mwisho, Mwenyezi Mungu anasema wala takunanna minal khasirina, na utakuwa ni miongoni mwa waja watakaokuwa na hasara siku ya Kiyama. Waislamu, washirikina wote amali zao na matendo yao yameharibika. Lakini kuharibika sio tu kwamba yangekuwa yanaharibika afu wanapona ingekuwa salama, lakini wallahi alazim, wakifa katika ule ushirikina wanakwenda kuwa ni miongoni mwa watu wenye hasara. Waislamu, kuna adui mkubwa kushinda huyu. Kisha ndugu zangu katika imani, sababu ya pili ya kuwa ushirikina ni adui yetu, liannahu tashbihun limakhluqin bilkhaliq. Unapofanya ushirikina, kiumbe kilichoumbwa unakifananisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani unachukua kaburi alafu unalifananisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii ni dhulma kubwa Waislamu, hii ni dhulma kubwa. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Luqman aya ya 13, ya bunayya La tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Luqman alikuwa anamuhusia mtoto wake, anamwambia ewe mwanangu, usithubutu kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Inna shirka, hakika ushirikina, la dhulmun adhim, ni dhulma kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja neno kule mwisho kule, inna shirka la dhulmun adhim. Allah ndiye anayejua peke yake uzito wa mtu kufanya shirki, na ilikuwa inatosha kuishia pale inna shirka la dhulmun, Mwenyezi Mungu akaishia hapo, lakini kaongeza neno adhim kuonesha kwamba kile kinachozungumzwa ni kikubwa na yeye ndiye anayejua ukubwa wake. Hakuna Muislamu au mwanadamu mwenye akili timamu anayesoma Qur'ani akazingatia yaliyoandikwa akatokea akafanya ushirikina Uislamu. Bali tunamtuhumu anayefanya ushirikina, inawezekana akili yake haifanyi kazi vizuri. Nini maana ya dhulma? Dhulma maana yake ni kuweka kitu sehemu isiyokuwa mahala pake. Ukisikia bwana kadhulumu huyu, bwana kadhulumu, ina maana katumia haki ambayo sio stahiki yake. Yaani ile haki anayoitumia inatakiwa iwe ni ya mtu mwingine, sio ya kwake. Kwa hiyo unapokiomba, ukakiabudia, ukakitegemea kisichokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bimaana ya kwamba Mwenyezi Mungu nafasi yake umemnyang'anya, ukakipa hicho kitu. Na hii ni dhulma kubwa Uislamu. Ndugu zangu katika imani, kwa nini ushirikina ni adui wa matendo yetu? Lianna Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harrama aljanna ala almushrik, Mwenyezi Mungu ameiharamisha pepo kwa mshirikina. Hakuna mshirikina wa Uislamu atakayeingia peponi, hamna. Hili ni janga. Ukienda katika jamii zetu, katika mjtamai wetu, tutazungumza vitu kumwisho. Wewe kaa mkawakula vizuri tu. Ukienda kwenye jamii zetu zimeoza Waislamu. Tena mkuta bwana shekhe, bwana shekhe, imamu wa msikiti, shekhe wa wilaya, shekhe mkoa, sijui mufti, sijui nani, wote waganga wa kienyeji, washirikina. Subhanallah, Waislamu, subhanallah. Watu wanafanya mambo ambayo wanyama hawawezi kufanya. Mwenye kufanya ushirikina, Mwenyezi Mungu ameharamisha juu ya mtu huyo kuingia peponi. Mwenyezi Mungu ameharamisha. Na haya maneno Waislamu, Mungu mwenyewe kayataja ndani ya Qur'an, akayaweka wazi na akayafafanua kwamba mshirikina hawezi kuingia katika pepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innahu, hakika yake, man yushrik billah, yoyote mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, hakika Mwenyezi Mungu atakuwa amemharamishia kuingia peponi. Wa ma'wahu an-nar, kinyume chake siku ya Kiyama, ndugu zangu, mambo ni mawili tu, uingie peponi au uingie motoni. Sasa Mwenyezi Mungu alipoharamisha kwa mshirikina kuingia peponi, akataja mafikio yake, akawa anajua tu, akaye Waislamu anajua kwamba yeye anakwenda wapi. Wa ma'wahu an-nar, na mafikio yake ni katika moto. Wama lidhalimina min ansar, mbona dhulma tena imerudi. Hakika wenye kufanya dhulma, madhalim, hawana wa kuwanusuru. Bimaana mtu anapofanya ushirikina ameingia katika dhulma moja kwa moja. Ndugu zangu katika imani, inna Allah, sababu ya nne, hakika Mwenyezi Mungu akhbara, ameeleza annahu, ya kwamba yeye la yaghfiru liman lam yatub, hamsamehi yoyote ambaye alikufa kabla hajatubia, mina shirki, kutokana na dhambi za ushirikina. Mbona watu wanapofanya ibada katika maisha yao ya kila siku, kuna mtu anaweza akafa na maasi, alikuwa anafanya ibada lakini ana mapungufu katika maasi. Huyu ana nafasi ya kusamehewa siku ya Kiyama. Huyu aliyekufa akiwa na maasi ana nafasi Waislamu ya kusamehewa siku ya Kiyama, kama alivyosema Sheikh Said Mtatu. Kwa nini wao usubirie hiyo nafasi? Na nafasi ni finyu. Usiseme aha, Sheikh amesema, kwa hiyo mimi kidogo nina kanafuu kwa kuwa mimi sifanyi shirki, lakini bana mimi nakula mirungi. Mimi bana mimi nafanya hivi, mimi na Kwa nini usubirie hapo kanafuu? Na kwa sababu wanaofanya madhambi wataingizwa katika moto ambao moto huo Siku moja ni sawa na miaka 1000. Kwa hiyo utakaa miaka 1000 kwa sababu ya mirungi na pombe ulizokuwa unatumia, kwa sababu ya zinaa ulizokuwa unafanya. La, Waislamu, Muislamu anatakiwa awe safi wakati wowote, awe duniani kama msafiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kun fi dunya kaannaka gharibun au abir sabil, ishi duniani kana kwamba ni mgeni au mpita njia tu, wakati wowote uwe tayari kwa ajili ya kuondoka. Ndugu zangu katika imani, wale waliokufa na madhambi ya ushirikina hawajatubia, basi wajue hawatasamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema inna Allah la yaghfiru, hakika Mwenyezi Mungu hasamehi an yushraka bihi, ashirikishwe, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na anasamehe madhambi yasiyokuwa shirki kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu mwenyewe anataka amsamehe. Kwa hiyo bado yule anayefanya madhambi sio kwamba ni lazima asamehewe, ni lazima Mungu apende kumsamehe. Sasa ni khiari yake. Sasa wewe unasubiria khiari. Kwa hiyo tujitahidi kufanya khairat na mambo mema ili tusiingie katika hatihati za kuingia katika jahannam. Ndugu zangu katika imani, mshirikina damu yake ni halali na mali zake ni halali. Yaani mtu ambaye alikufa ni mshirikina, la tukusudia mtu ambaye ni mshirikina kasimamishiwa hoja katika mahakama ya Kiislamu, kashindwa kutubia na hakukataa, yani dalili zote zinaonyesha kwamba yeye ni mushrik, anatakiwa auliwe kwa kukatwa upanga, kukatwa kichwa, na mali zake zinachukuliwa. Na hii tunalizungumza Waislamu, sio kwamba ni mamlaka ya mtu mkononi ayafanye, ni mamlaka ya daula ya Kiislamu baada ya kufuatwa taratibu za kisheria. Taratibu za kisheria ni kwamba hayatu tahqiq wa diai al-ama au mawakala wa serikali kwa lugha ya Kiswahili wanapeleka kesi mahakamani dhidi ya yule mshirikina. Baada ya kupeleka kesi mahakamani, yule mshirikina anapewa summons. Kwa kizungu mnahitaji ile barua inayotoka mahakamani, bwana unaitwa summons, summon. Unaletewa hiyo barua, unaenda kuitika mahakamani, unashtakiwa kwa kosa la kuwa mganga wa kienyeji au kuwa mshirikina au kushiriki kitendo cha shirki. Ushahidi unaletwa. Baada ya kuletwa ushahidi, kesi kikuangukia, unafanyiwa istitabu. Unaambiwa sasa, bwana, una hiari mbili, kichwa chako kukatwa au kufanya tauba. Akikataa kurejea, basi kichwa chake kinakatwa kwa upanga, kwa amri ambayo anaitoa ni amiri au kiongozi wa nchi, na mali zake zote zinachukuliwa na kuwekwa katika Baitul Mal. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, umirtu, nimeamrishwa, an uqatila nnas, niwapige vita watu, hata yashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka watoe shahada wawe na tauhidi na waache ushirikina, kwamba hapana Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki ila ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakifanya hivyo, asmu minni dimauhum wa amwaluhum, wakitubia wakaacha ushirikina watakuwa wamesalimika mali zao na damu zao. Ndugu zangu katika imani, ushirikina ni katika madhambi makubwa. Kwa nini ushirikina ni adui yetu? Kwa sababu shirki, Waislamu, mtu anapofanya anakuwa ametenda dhambi kubwa, na ni katika sabu mubiqat, ni katika madhambi saba yenye kuangamiza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ala unabbiukum bi akbari alkabair, je, nisikuelezeni kuhusiana na madhambi makubwa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, al-ishraku billah, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa uququl walidaini, na kuwahama au kuwagura wazazi wawili. Mtume akataja hadithi inaendelea mpaka mwisho, na hadithi katika Bukhari na Muslim. Ndugu zangu katika imani, huyu ndio adui yetu ambaye nimekusudia tumzungumze. Lakini Waislamu, huu ushirikina umegawanyika katika sehemu mbili. Kuna ushirikina mdogo na kuna ushirikina mkubwa. Ushirikina mdogo ni upi na ushirikina mkubwa ni upi? Ushirikina mdogo ni lile tendo ambalo limekuja katika hadithi au dalili imethibitisha kwamba ni ushirikina mdogo, bimaana Akili yako ya kawaida huwezi kuipangia jambo hili, lakini haka bwana kashirikina kadogo haka, huwezi wewe kusema hivi mpaka ipatikane nas au dalili inayosema kwamba huu ni ushirikina mdogo. Tumeelewana hapo? Tuko vizuri? Ndio utasema huu ni ushirikina mdogo. Na hii taabiri hii Waislamu, hii taabiri hii mtu asije kusema lakini mimi nikipeleka kwenda kumtolea sadaka sharifu si ni طبعا anakusudia sharifu makaburini, kaburini kwake, sio msikitini. Msikitini kumtolea thawabu zinamfikia. Sawa Waislamu, kimtolea mtu sadaka aliyekufa thawabu zinamfikia. Sio nampelekea bwana sharifu, mimi nimekuja mke wangu hajazaa, hela yangu hii hapa kwenye kaburi. Sawa Waislamu, ukasema lakini hii simetoa pesa hii, tena pesa yenyewe halali. Sheikh amefanya ushirikina, tena sio ushirikina mdogo, ushirikina mkubwa. Kwa hiyo ushirikina mdogo maana yake ni lile tendo ambalo dalili hadithi au Qur'ani imezungumza kwamba huu ni ushirikina mdogo, na maswahaba walikuwa hawajui tofauti ya ushirikina mdogo na mkubwa. Maswahaba radhiallahu ta'ala anhum walikuwa hawajui. Angalieni hadithi ya ajabu kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, akhwafu ma akhafu alaikum ashirku al-asghar, jambo kubwa ambalo ninalokuogopieni na kuhofia nafsi yangu mimi sina amani juu yenu, ushirikina mdogo. Maswahaba wakaangaliana, ushirikina mdogo ni nini? Sawa Waislamu, nini ushirikina mdogo? Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anakusudia ushirikina mdogo. Maswahaba akauliza, ya Rasulullah, na hii ilikuwa ni manhaj ya maswahaba katika dini. Usiseme mimi nimezaliwa Muislamu, mimi nimezaliwa baba yangu alikuwa kadha, baba yangu bibi yangu alikuwa kadha. Maana kuna watu wengine dalili zao ni baba zao. Waislamu, dini hii sio ya baba. Hii dini sio ya baba. Hii dini ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima upate hoja na dalili kutoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe una elimu kuliko babangu, babu yangu alikuwa ni sharifu nani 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 huko. Maana tusemeane, mbona asema masharifu sana hapa? Aya kusudia tu kwa kuna mtu anasema mimi baba yangu alikuwa kadha, baba yangu alikuwa hivi. Tunasema dini hii sio ya mtu hii. Dini hii Waislamu ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo maswahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, shiriki ndogo ni nini? Mtume swalla sallam akawaambia shiriki ndogo ni arria, kujionyesha. Kujionyesha au mtihani. Kujionyesha maana yake sehemu kunatolewa sadaka. Mimi hapa watanionaje kama mimi nina pesa? Ngoja niwaonyeshe. Watu wa mamilioni na mamilioni watu waseme, jamaa si mchezo. Kisa kimoja, bwana mmoja, mfano wa shiriki ndogo. Bwana mmoja alitolea kafara ya kuchapishwa kitabu. Vitabu hivi ambavyo vinafanywa tarjama. Baada ya kujitolea kwamba mimi nitadhamini vitabu hivi vitachapishwa kwa hesabu yangu mimi. Vikaenda vikachapishwa sample kama 10 hivi. Alafu mwisho vikaandikwa fa'ilul khairi. Vitabu hivi vinachapishwa kwa udhamini wa mtenda khairi, mfanya khairi. Bwana akasema mbona jina langu halijaandikwa hapo? Fa'ilul khairi ndio nani sasa? Hebu peleka hivyo vitabu huko, hilo neno hilo lifutwe, alafu iwekwe jina langu mimi. Alafu ndio vichapishwe sasa. Tutakuwa wanasoma hawajui kachapisha nani bwana? Sawa Waislamu? Hiyo ndio picha ya kujionyesha. Picha nyingine ya kujionyesha. Inasemekana bwana mmoja alikuwa anaswali. Kaingia msikitini, baada ya kuingia msikitini akakuta watu wameshaswali. Sasa kuna watu wawili wanaongea pale, wamekaa wanaongea. Yule bwana kaingia msikitini akaanza kuswali. Aliposwali mashallah, akaswali na khushu, lakini akahisi kwamba wale watu wanaijadili ile swala yake ile. Yule bwana mmoja akasema, mashallah bwana ana khushu. Yule bwana alipoona vile akaendelea, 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 kumaliza akatoka pale akaenda kuwasalimia. Bwana asalamu alaykum wa salam. Bwana mmoja akasema, mashallah Sheikh, Allah turuzuku imani, mashallah na khushu. Yule akasema, hata leo nimefunga. Umeelewa? Akasema sio khushuru, leo pia nimefunga leo. Hiyo sura ya riya. Sio hiyo, siku moja tuko airport katika hizi safari safari, hili limetokea waqiia sasa hivi ninalozungumza. Bwana mmoja pale katika airport kuna misikiti mle. Tunatarajia kwamba hii itakuwa ni ria. Sawa Waislamu? Hii itakuwa ni ria. Baada ya hapo yule bwana akawa Anaswalisha akasoma alhamdu, alafu akasoma akaanza kusoma qul huwallahu, akaja mtu kuunga huku nyuma yake kabadilisha, kaanza alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Utajuaje kama mimi nimehifadhi Qur'an? Sawa Islam, hiyo mmeelewa hiyo? Kwa akabadilisha haraka ili kuonyesha kwamba sio mtu mdogo. Hizi ni katika sampuli za ria ambazo ni ushirikina mdogo, na hizi athari yake ni tofauti na ule ushirikina mkubwa wa Uislamu. Athari ya ushirikina mdogo unaharibu ile ibada ambayo ndani yake imetokea ile shirki. Yaani mfano kama ile mwenyewe swala, ile swala peke yake ndio inayobatilika, sio haya huko nyuma. Tumeelewa hapo? Hiyo nukta muhimu. Yale matendo yaliyokutana na ile riaa ndio yanayobatilika yale. Lakini tunakumbusha hapo hapo kwamba mtu akifanya kheri, watu akasema, akazisikiliza zile kheri, akasikia maneno anazungumza, akaituliza nafsi yake kwamba mimi nimefanya lillah, hata kama watu watasema, hilo wala haina athari, na ndio jambo zuri hilo Uislamu. Na watu wanafanya kama hivi, tunasema mashaallah, serikali ya mamlaka imeandaa mazingira katika dawa, Mwenyezi Mungu alipe. Na wenyewe wapo ndugu zetu wanasikiliza, kwa hiyo wana ikhlas katika ibada, matendo yao yanabaki na Mwenyezi Mungu anayakuza. Hii ndugu zangu katika imani ni katika shirki ndogo. Nimeambiwa muda umeisha, na kweli sasa hivi naangalia imefika dakika 40. Naomba niongeze kama dakika 5 hivi au 10. Kuna kitu muhimu nataka nizungumze. Ndugu zangu katika imani, shirki kubwa hii, shirki kubwa ndio adui mkubwa wa matendo yetu. Shiriki kubwa ina picha tofauti Waislamu, na wengi hawajui hizi picha. Picha ya kwanza, kuna watu wanafanya shiriki kubwa na wamevaa vazi la Uislamu. Ukiwaona mashekhe, ukiwaona ni maduati, ukiwaona ni viongozi wa Uislamu katika nafasi zao, lakini ni washirikina. Ukiwaona ni maimamu katika misikiti, msikiti mkubwa mrefu mpaka huko mnara mpaka mbinguni, imamu wake mshirikina, mganga wa kienyeji. Waislamu, swala za imamu kama huyu, matendo ya imamu kama huyu, matendo hayo Waislamu yote ni sifuri. Na wewe kama unamjua ukaswali nyuma yake, ibada zako zote ni batili. Wamesalimika wangapi? Narudi tena, waganga wa kienyeji wamegawanyika sehemu mbili. Kuna waganga wa kienyeji ambao wanatumia tibu an-nabawi au tibu al-a'shab, dawa za mitishamba ya kawaida au dawa za kisunna ambazo hatusemi za kisunna, tunasema dawa ambazo ni za mitishamba, miti na nini na vitu vingine, bila kuchanganya vitu vya haramu. Sawa Waislamu, kuna wazee mashallah bana, ukichukua mvuje ukaoleweka kwenye maji ukinywa tumbo linaisha. Ukichukua hiki ukafanya hivi, hiyo unapona, unakuwa salama. Hizo tiba ni ruhusa, wala hazina tatizo. Kuna tiba zingine za ruqya, mtu anaumwa akafanyiwa ruqya kwenye maji, akafanyiwa ruqya kwenye mwenyewe akasomewa akapona. Hizo zimeruhusiwa kwa sharti ile ruqya inayofanywa isomwe dua ambazo zinazojulikana, isomwe dua ambazo zinazojulikana. Kama ni Qur'ani, isomwe Qur'ani inayojulikana, Qur'ani hii. Kule Mombasa kuna tabia mazinguo yani. Kuna baadhi ya masheikh wanazingua, hujue asoma nini yule. Kwa hiyo aina ya kwanza ni tiba halali, na uganga huu unaruhusiwa kisheria. Na mashallah kina Aisha anajulikana sana kwa tibu, alikuwa ni daktari mzuri. Wakina Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na kina Ibn al-Qayyim al-Jawzi, ukisoma kitabu cha Ibn al-Qayyim al-Jawzi cha subhanallah cha Zadul Mahadi, kuna mlango wa tibu. Ukienda utakuta shekhe mashallah kasheheni na taaluma za udaktari, hizo zinaruhusiwa. Tuje sasa huku kwa huyu imam, kuna uganga mwingine Waislamu ni uganga wa haramu. Ukienda kwake kwanza nakwambia, kwanza ukiingia kile chumba ofisi yake unasema utishike, kuna hivi kuna hivi, kaweka hivi na vitu vingine na nini, sawa. Ukishafika anakwambia sasa, jina lako nani? Ah, mimi naitwa fulani bin fulani. Aha, anachukua kitabu chake, karatasi nyeupe, karatasi nyeupe kabisa, anaanza, jina lako umesema nani? Mimi naitwa Sheikh Zaid. Samahani Sheikh. Akiona Sheikh Zaid ni katika majina ambayo hayana hesabu, anakubamika Sheikh, wewe unaitwa Adam. Anaandika Adam, alafu anaangalia alif hamza ile a Hamza ile, alafu dal, alafu mim. Hizi herufi tatu zinapigwa hesabu ya abjad, hawas, khuti, kalima, safas mpaka mwisho. Manake alifu ile, hamza ile manake ni moja, b manake ni mbili, jim manake ni tatu, dal manake ni nne. Kwa hiyo anapiga hesabu kulingana na herufi za jina lako, alafu anakwambia ile hesabu inayotoka kama imebakia 15. Anachukua kitabu chekundu hapa, wana vitabu vyao, anaangalia unapopiga hesabu ya jina la mtu likabakia namba 15, maana yake huyu aliyekuja karogwa na jirani yake. Mpo hapo? Maana yake hili jina hili limetoka karogwa na jirani yako. Sasa huyu hapo, ili kuhakikisha hii tiba lazima alete vifaa vifuatavyo: alete njiwa mweusi, alete chungu cheu kipya, alete na kipande cha sanda, alafu alete na ubani kilo 1. Unatumwa, unaandikiwa, kalete hivi hivi hivi, unaenda unanunua, unaleta. Baada ya kuleta, kuna kitabu kingine kuhakikisha tiba hiyo, lazima mwende kwenye kaburi jipya, mchukue udongo kwenye upande wa kichwa, mnachukua udongo. Baada ya hapo, mnakwenda kwenye jangwa au mtoni, mnapika ile dawa, mnachinja yule njiwa, mnaabudu majini. Huyu anaitwa mtaalamu, alafu ni imamu au shehe wa mkoa. Sawa? Hakuna mtu anamwambia wewe ni mshirika, huyu bwana ni mtaalamu. Sawa Waislamu, hii ni aina ya uganga wa haramu ambao ni shirkul akbar, shirki kubwa ambayo inayomtoa mtu katika Uislamu. Hiyo ni hali ya kwanza. Hali ya pili, mtu anaanza uganga huu hapa. Kuna majlisi, nimesahau jina lake, anakaa ndani ya chumba wiki moja. Ndani ya ile wiki anabadili hizi nguo hizo anazovaa, anavaa nje ndani, vice versa wenyewe wanaita, nje ndani anavaa. Baada ya hapo kuna wengine masharti yao, yani kuna kuwa wanamtafuta khudamu katika watumishi wa kijini. Kwa hiyo kuna masharti ya kumpata yule mkubwa ambaye ni ifriti. Baada ya hapo, mle ndani anachukua udi wake, itakuwa ni kinyesi cha mtu, alafu atakufuru Qur'an, ataifanya ndara za kutembelea chooni, au ataandika aya za Qur'an kupitia damu ya hedhi, wanaweka oda. Sawa Waislamu, hivyo mpaka inafika siku 7 hawezi kula chakula kilichochinjwa cha halali au chakula chenye damu ni marufuku kula. Atakula michicha, mihogo basi, mpaka zile siku 7 zikisha, linakuja lile ifriti, bana, tumekuja bana, masharti yametimia, unataka nini? Anasema nataka hii Riyadh yote hii iwe chini yangu, majini wowote walioko katika hii Riyadh wawe chini yangu mimi, ninachosema kiwe ndio hicho. Nasema tunakupa, lakini masharti yetu na sisi kila mwaka uchinje ng'ombe, au kila mwaka uue, au kila mwaka katika familia yako mmoja afe. Sawa Waislamu? Au tunataka uchukue ng'ombe au mbuzi ukamdidimize kaburini. Yule bwana imani tena hamna. Kwa hiyo anatekeleza yale ili aweze kupata kabuli. Watu wanasikia da, yule bwana yule, wewe usilete mchezo bwana, hatari. Sawa Waislamu? Yule bwana hatari yule. Mtoto wako anaumwa, aja mtu bwana kwambia bwana wajua yeye, marodi, hata mimi mtoto wangu alikuwa anaumwa hivyo hivyo, nikaenda kwa mzee fulani, huyo ifriti kaja. Wewe utashangaa mganga kwa Mombasa, waje wagonjwa kutoka London. Waje wagonjwa kutoka London, wameelekezwa na nani? Na kweli pale nani? Kwa ni mikataba, wale watu wanaotafutia wateja wenyewe. Kwa ikifika ule muda kama kawaida, tena wanamwambia wewe huruhusiwi kwenda kuua, tuambie tu fulani basi. Mwisho kabisa, kwa mengi nimeyazungumza, nimeyapanga, lakini da. Wale kuna waganga wengine hawa mambo, yani niko nazungumza uganga wa mashehe hawa ambao wanaitwa wataalamu. Lakini haya inshallah labda pengine muda mwingine. Umuma ndugu zangu katika imani, hii ndio sababu mnaona makaburi ya Waislamu ni machafu. Makaburi ya makafiri, ni misalaba tu. Misalaba sasa, hao mwamweni mkaangalia. Makaburi ya makafiri misalaba tu. Nenda kwenye makaburi ya Waislamu, wallahi alazim ndugu zangu, ni uchafu mtupu umejaa. Vyungu, sanda, sijui nini. Juzi kuna ndugu yetu anaitwa Sadiki TV katoa kwenye Facebook Video akionyesha jinsi makaburi ya Waislamu walivyochafuka na kwenda kufanya ushirikina ndani yake. Waislamu hawa ndio Waislamu hawa wanaotuchafua sisi, eti kwa sababu Uislamu ni uganga, Uislamu ni uchawi. Siku moja natoka Nairobi kwenye mashindano yale yanayofanyiwa River Road na ule muhindi pale ya sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati nasoma Mombasa, narudi nimekaa siti moja na mwanamke wa kizungu ametoka California, anafanya research desturi za Waswahili wa pwani. Sawa Waislamu, desturi za Waswahili wa pwani ili apate degree. Wakati na mhoja nasema Waislamu kawe desturi zao wa pwani ni wachawi, wanatumia ni waganga wa kienyeji. Kwa hiyo hapa nimetoka Nairobi naenda Mombasa, taenda Tanga, taenda Dar es Salaam, taenda na Zanzibar kwa ajili ya kupata details za ile research yake. Waislamu tumefikia hapo. Na huyo huyo mganga sasa ndio shehena sasa watu wanavyomshabikia taalamu. Wale wa mipira wale wanasema benchi la ufundi siku hizi, lugha mpya. Hawaitwi tena waganga wa kienyeji ushirikina, benchi la ufundi. Tumuombe Mwenyezi Mungu atunusuru ushirikina. Wallahi nitaka kuzungumza mengi, lakini tuishie hapa. Mwenyezi Mungu atujalie kheri, katupa afya na uhai, tuzungumze siku nyingine kwa sababu tumechelewa kumaliza. Tumegonga dakika 50. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallah.